Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana ndugu mteja kwa Tabibu Feisal, suluhisho la tatizo lako, suluhisho ya magonjwa yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Huyu ndio kiboko wa yote, kiboko wa matatizo yote, aliyebobea kabisa kitaalamu.
Ndugu zangu katika imani na ndugu katika media,
Zaidi ya yote, amesaidia watu wengi na bado mpaka hivi sasa wanaleta shuhuda.
tupo kwa ajili ya kufundisheni leo dawa tatu zenye uwezo mkubwa sana wa kurudisha nyota yako, na hizi dawa ni dawa zenye nguvu kubwa sana kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa pesa, mvuto wa mali, pia na mvuto wa mwili.
Ni wewe tu ambao umebaki unayechelewa. Nasema sogea karibu na Dr. Feisal uweze kujipatia dawa kwa tiba asili kabisa. Nasema tiba asili kabisa, bila kemikali, bila kemikali, narudia, yaani magonjwa sugu kushindikana kwa matabibu mbalimbali, basi hapa yanatibika,
Kwa yule ambaye amefanyiwa hasadi, ametegewa zongo, amerogwa, hakikisha dawa hizi tutakazokuelekeza unaziandaa kama ipasavyo.
kama vile macho kuuma, yani muwasho wa macho, kutokuona mbali au kiza machoni. Dawa ya biashara inapatikana pia.
Dawa zenyewe utachukua dawa inayoitwa mwavi.
Presha ya kupanda na kushuka, bawasiri ya ndani na nje, yani kuota kinyama sehemu za haja kubwa, homa ya mara kwa mara, kuwashwa sehemu za siri kwa mwanaume na kwa mwanamke pia, kusumbuliwa na vidonda vya tumbo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, ganzi sugu miguuni na mikononi, maumivu ya sikio, sikio kutoka usaha, chango kwa watoto, meno kuuma au kutoa damu, kusafisha mirija ya mwili mzima.
Mwavi ni dawa inayoitwa kiapo. Kuna kiapo ya aina mbili, kuna kiapo cha pwani na kuna kiapo cha bara. Tunachokizungumzia ni kiapo cha bara. Kiapo cha bara ndio kiapo chenye nguvu kubwa sana. Na dawa nyingine ni dawa utachukua ubani maka. Ubani maka utahakikisha unausaga vizuri, unageuka kuwa unga, unageuka wa unga. Ukishapata unga wake changanya na kiapo.
Pia vile vile tunatibu kuacha kunywa pombe.
Ukishachukua dawa hizi mbili, hakikisha kuna dawa nyingine nzuri sana ambayo utachanganya nayo, na hii dawa inaitwa kasela.
Wale watu ambao wanaokunywa pombe sugu, basi dawa inapatikana ya kuacha kunywa pombe kwa dokta. Lakini pia kwa Dokta Feisal, wale mashetani wabaya wa kijini wanafukuzwa kabisa.
Kasela, ukishachanganya dawa hii pamoja na kasela, hakikisha unapata unga wa pamoja, alafu utatumia kwa kuoga asubuhi, mchana, jioni kwa manuizi, kwa kuchoma pia asubuhi, mchana, jioni kwa manuizi, na pia utatumia kwa kuweka kwenye mafuta ndogo.
Wale ambao wanasumbua watu na kuingia kwenye miili ya watu, basi hapo wanafukuzwa kabisa. Na pia uchawi mwilini kwa mtu aliyerogwa unaondolewa.
Dawa utachukua kidogo dawa utaweka kwenye mafuta yako, itakuwa haula zaidi.
Mtu aliyevamiwa na majini, tiba yake ipo kabisa. Yale majini ambayo yanatesa watu na kuwafanya watu kutokuwa na furaha katika maisha yao, basi yanaondolewa kwa Dr.
Utafute mafuta yanayoitwa nanaa mubashara au mafuta ya katakuona, kwa lugha nyingine inatongekewa kalungu yeye, au chukua mafuta ya mzeituni, ile quality, ile grade 1, ile mafuta ambayo hayana shaka, ni mafuta mazuri sana.
Feisal. Jini mahaba, jini cheketu, jini subiani, jini hubusi, jini storosi, jini farakati na magonjwa yasiyotibika hospitali.
Na haya jumla ya dawa hizi pamoja na mafuta haya miongoni au katika mafuta tulizokutajia, basi ni vema ukapata mafuta mojawapo katika hizo ukachanganya na dawa hizo ukaanza kupaka.
Nasema haya majini yote yanaondolewa na Dr. Feisal. Jini mahaba, jini cheketu, jini subiani, jini hubusi, jini storosi, jini farakati na magonjwa mengine ambao ni sugu, kwa Dr.
Kwanza uchawi ambao umekusumbua labda muda mrefu, ambao unasababishwa na hasadi, vijicho vya watu, chuki za watu, umetegewa zongo, umekanyaga zongo ambayo sio kukusudiwa wewe, pia inaondoka.
Feisal yote yanatibika kabisa. Lakini pia tunatoa na huduma za mitandao, yani zile huduma za kifedha zinapatikana kwa
Jasho la kishirikina ambalo lililotupiwa wewe, kufungwa pia na ukazikwa makaburini, dawa hizi zinakwenda kufungua mafundo matatu uliofukiwa, uliozikiwa makaburini.
Dr. Feisal. Kutoa pesa na kuweka pesa mitandao yote, M-Pesa, Tigo Pesa, yani Mixx by Yas, Halo Pesa, Airtel Money, huduma yote hiyo inapatikana.
Biidhnillahi karim. Dawa hizi tatu zichanganye kama tulivyokuelekeza na kama tunavyokufundisha. Insha Allah taala utapona na utaona.
Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji usajili wa